Lakini kwa faida zaidi, kwa tambihi, ni kwamba maimamu wanatakiwa wafahamu wanaposwalisha swala za jamaa. Utaona katika swala raka ya kwanza, mfano jaharia, imamu atasoma Fatiha kwa utulivu kabisa, kituo baada ya kituo, alhamdulillahi rabbil alamin, atasimama, arrahmanir rahim, atasimama kama inavyotakiwa. Akimaliza atasoma sura. Lakini ikija swala ya siri katika wakati rakaa mbili za siri, sasa sijui anasoma soma vipi wenzetu, yaani wewe ukifika nusu imamu akisema Allahu akbar, na hili linatokea pia hapa msikitini. Sisi tukasoma soma vipi huyu mtu kasharukuu? Lakini lau kama angeisoma ile Fatiha kama alivyosoma kwa jahari, basi hakuna, utakuta imamu amerukuu, watu wengi bado wamesimama wamalizie Fatiha. Hili linatokea kwa baadhi ya maimamu hapa msikitini na misikiti mingi. Siku nyingi nilikuwa nataka kuuliza, hivi wanasoma soma vipi Fatiha hii? Ndio ile ile waliosoma kwenye rakaa ya kwanza na ya pili kwa sauti, au hii ni tofauti? Sasa haina shadda, haina ghunna, sio? Wala haina vituo, wala hakuna kumeza mate. Sasa hili ni tatizo ile liko. Mimi nina wasiwasi na hizo Fatiha wanazosoma, kwa sababu ukifuata vile vile kama alivyosoma imamu mara ya kwanza katika raka ya kwanza na ya pili, wewe hutafika nusu, imamu anasema Allahu akbar. Bali mara nyingine wajitahidi usome haraka, wajua kwamba huyu tabia yake kusoma haraka, lakini hujamaliza tayari akishasema Allahu akbar. Kwa hiyo watakiwa maimamu wajirekebishe katika mambo haya. Kuna watu wako nyuma yao wanawafuata, kuna watu wako nyuma yao wanawafuata. Kwa hiyo usije ukachukulia kama vile mtu anafanya mchezo kama yuko peke yake.